Wakati vijana wanadondoka na ndege, sijui wa Ghana walikuwa wamevaa dress code zao, sijui wa South Africa, sijui nini. Mataifa mengi yalijaribu kuvaa dress code zao za culture zile.
Yes.
Lakini wabongo sema nyinyi ndugu zangu, lakini kwa nini tunafanyana hivi? Walikuwa wamepiga form 6 vyao na tracksuit, au mtu akavaliza tena koti juu. What happened? Kwa nini hatuna vazi la taifa, Martin?
Ni mchakato mkubwa sana. Kuna kamati ambayo tayari ipo inafanya hiyo kazi ya kutafuta vazi ya taifa.
Martin, hiyo kamati iko miaka mingapi sasa hivi?
Sasa ukiniuliza mimi siko ndani ya kamati, sijui, siwezi nikaielezea, lakini nadhani pia bado tuna tatizo ambalo mimi naliona. Specifically wa Tanzania tuna material nyingi sana ambazo tunazitengeneza ambazo tuko nazo. Tuna batiki, tuna vitenge, tuna kanga, tuna kaniki. There's a lot of material ambayo mimi nadhani kila siku na suggest kwamba ni bora kabla wakati tunaendelea kutafuta vazi la taifa, basi at least tuchague one material ambayo tuko nayo, kama ni kanga ya Zanzibar au kanga ya kwetu hapa Dar es Salaam ya urafiki.
Chaga wa Kibosho atakubali hapo mvalishe kanga?
Remember kina mama miaka yote wakati tunakuwa sisi kanga ndio kwa vazi lao, iwe ni msiba iwe ni harusi, lazima ni kanga ipo. It doesn't matter umetokea mkoa gani au kabila gani, kwa kanga has been there. Lakini kuna batiki ambazo zote zinatengenezwa in a different print. Kwa maybe you can create your own print. Sijui ni kamati inafanya nini, siwezi kuiongelea.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye swala ya TFF nadhani na Taifa Stars, ile ni taasisi ina viongozi na ina watu wao. Sijajua ni kitu gani ambacho wanakifikiria, kwa sababu hii complaint sio mara yetu ya kwanza kuisikia, sio mara ya pili.
Yes.
Mara nyingi Taifa Stars ikisafiri iko, kuna kipindi chako nako kuna suti zilikuwa tuna ile logo tu hapa ya Taifa Stars. Bado sijajua nini kinaendelea. Kwa mimi binafsi kuiongelea, najionaga bado ni mdogo sana, lakini naamini kwamba kama wanatusikia basi watengeneze hata kamati sideways ambayo kanaweza kukasaidia kusimamia hili swala. Yes, naamini wana big business people ambao wanatengeneza hayo mavazi, kwa sababu tayari ni biashara mtu anaifanya, ana invest pale, tunaheshimu. Lakini basi kuna vitengo vidogo vidogo, basi na wale wabunifu wadogo wadogo wapewe nafasi, kwa sababu katika vitu ambavyo vimefanya hata mataifa mengi yamezungumziwa kwenye AFCON ni pamoja na hiyo.
Napewa nafasi.
Nakumbuka kitu cha kwanza alivyoingia zilitoka picha za mataifa kama sio 6 ni 7 ambazo zilikuwa ni battle, nani ame stand out, lakini sisi hatukuwemo wala hatukuzungumziwa, yani hatujulikani hata kama tupo.
Tunaanzaje sana zile form 6 zetu za TFF hapa pembeni?
So nadhani labda maybe wafikirie hilo jambo. Tunawaheshimu wanachokifanya, they put a lot of money, wameinvest kwenye kuweza ku make sure tunashiriki mashindano makubwa kama hayo, vijana wanaonekana, tunaona mabadiliko katika familia yao na maisha yao, lakini basi tuongezee personality za hao watu. It's not about just football uwanjani, it's about the personality as well. Yeah.
Yeah.